Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi iitwayo Mawindo Gizani. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mtaalamu Banza alikuwa amechukua pesa nyingine kutoka wafanyabiashara wenza wa Mtaalamu Kanze, na kama hivyo masharti kwamba kazi ya mwisho iliyosalia ni kumfutilia mbali kabisa simizi ule jeuri. Kesi ya mauaji zilizopo mgongoni mwake havui gamba, hakikisha kwamba zinamsomba. Ukimalizia hilo tutakupa kituo cha mwisho kikubwa zaidi ya hiki, lakini hakikisha anafungwa jela kifungo cha maisha, sawa? Hilo sabuni tayari limekwisha. Jana nimetoka kufungua kesi mahakamani. Hatochukua laundi kupigwa nyundo ya maisha, shauri lake likianza tu kusikilizwa tena kuua hakuhitaji mbambamba nyingi. Ushahidi kidogo tu, Kanze chali. Tunakuaminia Banza. Tutakuwa nawe bega kwa bega, na kama utahitaji kutukusaidia kitu kwenye kesi yake basi tujulishe tu. Kwa sababu unaweza kwenda. Okay. SP Banza alikuwa ameondoka ili kwenda kupitia ushahidi wake, maana kesi ya Kanze ilikuwa inatakiwa kuanza kusikilizwa kesho yake. Kazi ya kujua alikuwa ameshapigwa shoka ya kisogo. Hakukuwa na kuachiwa wala kusafishiwa kesi. Alikuwa amejisukumia karibu zaidi na kaburi alilokuwa amechimbiwa. Walimlia hesabu kali sana kumnyang'anya kiwanda chake kwanza na kufanikiwa, na mtego wa pili ulikuwa ni kumtupia gerezani kifungo cha maisha asiwasumbue ikiwa hakuwa na hatia hata unyayo. Basi mambo yalikuwa yameishia katika sehemu ya kwanza, basi tuende pamoja katika sehemu ya pili. Mawindo Gizani ndo simulizi yetu. Arnold Machavu ndo mtunzi wa hii simulizi. Director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kama ipate yote mpaka mwisho sasa bila kusubiri ndani ya S Mix App. Lakini kama unatumia iPhone unaweza kutucheki pia kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika mwendelezo wa hii simulizi tamu kweli kweli itwayo Mawindo Gizani. Hamza Adolf Kisanga alikuwa ameonana na OCS Kondo Abduli na kumkabidhi haki yake pia. Ilikuwa ni begi lilikuwa limenona pesa nyingi sana za mlungula. Walimtaka ahakikishe kukusanya ushahidi wenye nguvu ya kumfutilia mbali Kanze. Na endapo yeye na SP Banza wangeweza kufanikisha hilo, kuna pesa za ziada ambazo zingewaangukia. Afande Kondo alikuwa ametabasamu na kutokuamini bado kuna pesa zilikuwa zinangojea yeye kutimiza majukumu yake ya kunyonya haki ya mnyonge. Ama kweli mwenye nacho huongezewa. Licha ya kuwa Kanze hakuwa mnyonge, ila aliponzwa na imani yake dhidi ya askari hao walafi na wanaopenda rushwa kwamba wangemsaidia na kesi yake. OCS Kondo Abduli alihakikishia kuibuka kidedea dhidi ya Kanze. Akaapa na kuwathibitishia kuwaletea taarifa za ushindi baada ya Kanze kupigwa nyundo ya maisha na bwana hakimu. Afande Kondo alikuwa amepeana mikono ya kwaheri na watu hao ambao waliingia garini na kuelekea kilipo kiwanda cha usindikaji wa nyama ili kupangua kila kitu ikiwemo uongozi wa awali na kutangaza ingwe ya wamiliki wapya. Ndani ya gari la Hamza ulichanganya mziki mnene wenye midundo ya rege za kale kuleta raha ya ushindi. Adolf Kisanga, mtu wa akili nyingi, alikuwa ameendelea kubugia kilevi cha bei chafu huku akiwa anafurahia kusogeza kete ya ushindi. Yaliendelea kubugia kilevi cha bei chafu huku akiwa anafurahia kusogeza kete ya ushindi uliokuwa unangoja mafande kumalizia mkia. Kwa kumdondosha Kanze ulikuwa ni ushindi mkubwa sana. Wakamini msemo wa nguvu kidogo mavuno mengi. OCS Kondo Abduli alimuita Afande Azizi ili kumpa majukumu. Afande Azizi aliwasili na kukanyaga mguu sanjari na kutoa saluti mbele ya mkuu wake. Afande Kondo aliazima masikio yote. Kama ushahidi umepatikana, kazi yenu ni kuniandalia ripoti ya ushahidi iliyobeba maelezo yenye nyama nyingi sana ili asipatikane wa kupindua meza hata kwa pesa. Hii kesi lazima imwangushe utajiri. Sijui unanielewa. Umeeleweka afande. Kaenda wenzako hapo mfunge jalada ili tukafungue kesi. Ulinzi uimarishwe, hataki kabisa kuingia mtu yeyote yule kwenye chumba alimo Kanze hata kama akiwa malaika. Nikisikia mnaona na mtu au ujinga wote ule umefanyika, nitahakikisha mnawajibishwa pamoja na kuhamishiwa huko na Chingwea chupi ya mbwa kijijini kabisa huko, mkalinde wanyama na malisho yao huko, maana jiji litakuwa limewashinda hili. Afande Azizi alikosa kauli zaidi ya kutii tu maagizo, kisha akashusha sauti yake na kwenda kutekeleza maagizo. Meno yote ya OCS Kondo yalikenua nje baada ya kulifungua begi lenye pesa zake. Aliondoka na kwenda zake kula bata katika moja ya hoteli ya hadhi ya nyota 5.
Na kituo cha polisi kuanzia majira hayo ya jioni, ulinzi uliimarishwa na hakuruhusiwa yeyote yule kuingia kwenye chumba cha peke yake alikuwa amefungiwa Kanze. Zaidi alikuwa amepelekewa chakula na mlinzi alikuwa amesimama jirani na mlango kuhakikisha kwamba hakuna anayeharibu kazi. Kanze alipomuona afande mlinzi ametia kambi kumlinda, alisogea mlangoni ili apige naye stori mbili tatu. Afande, nini ambacho kinaendelea? Mbona amnitoi? Fanyeni kitu aisee. Huku ndani nimechoka. Unataka kutoka ili uende wapi? Au uliambiwa kwamba wauaji wanasamewa ili wakaue tena? Afande huyo pandikizi lenye mwili huko umejazia kwa mazoezi alimkata kauli Kanze huku akiwa anamtizama kwa macho makali. Bosi wako yuko wapi? Niitie niongee naye ili hapa tumeshalimaliza. Kimya, hujapewa nafasi ya kuamlisha kama unavyofanyia vijakazi wako. Funga bakuli lako na ukalishe matako yako sakafuni, humu hutoki. Subiria kesho ukasombwe na nyapala lako huko gerezani. Afande huyo pandikizi alifoka sambamba na kutikisa mlango, kitu kilichomuogopesha Kanze mpaka karudi nyuma kwa hofu. Akili yake ilikuwa imeshamsawazishia maswali kwamba meza ilikuwa imempindukia na alikuwa anatakiwa kufuta mawazo ya kutoka huru. Alitakiwa kuangalia utaratibu mwingine kabla ya mambo hayajaharibika zaidi. Wafanyabiashara wenzake wakishirikiana na mafande walafi wapenda rushwa walipanga kumsweka jela kwa ushahidi kede kede dhidi yake yeye uliokuwa umepatikana. Hilo alitarajia, lakini kufanyiwa dhuluma ya kiwanda chake hapo aliona kwamba wamevuka mipaka na kuishia kuumia mno. Alitamani apate nguvu za Samsoni abomoe mlango na kutoroka hapo ndani ili akamnywe supu kila mmoja aliyehusika kumuangamiza, ila haikuwa rahisi, kwani yeye alishika kwenye makali na asiyowapenda walishika kwenye mpini. Kanze alitulia kimya na kujibanza ukutani akingojea ajayo. Basi bwana, saa 3 za usiku na dakika zake, mwanaume mmoja mrefu aliyekuwa amepigilia gwanda za polisi alizama ndani ya viunga vya kituo cha polisi alimshikiliwa tajiri Kanze. Afande huyo mwenye ndevu fupi kiasi alikuwa anatembea hatua ndefu ndefu ili kuingilia jengo kuu la kituoni hapo. Askari mnene wa kike aliyekuwa mapokezi alipomuona afande huyo akiwa anakuja alisimama na kukanyaga mguu sambamba na kutoa saluti kikakamavu sana. Afande mwenye kifungashio mkononi aliitikia saluti hiyo na kuchochola mpaka ndani ya ofisi mojawapo. Alipofika ndani ya ofisi alivuta kitabu fulani hivi na kupekua taarifa fulani zilizojazwa ukurasa wa mwisho kuandikwa. Atabasamu kidogo baada ya kupata alichokuwa akikitafuta, hakupoteza muda wake kukalisha makalio yake kitini. Alizoa lundo la funguo zilizokuwepo juu ya meza iliyokuwa imejaza makablasha kibao pamoja na kompyuta na redio kadhaa za upepo. Afande alitoka nje ya ofisi na kunyosha na korido iliyokuwa imeelekea ndani zaidi ya jengo hilo. Alizipita selo alizokuwa amefungwa watuhumiwa kadha, lakini macho yake yalikuwa makini kusoma namba za milangoni mwa vyumba hivyo. Hatua zake zikaendelea kusogea bila kusita alipokuwa amefika nje ya chumba alichokuwa amefungwa Kanze. Alishangaa kukuta polisi akilinda. Haikuwa kawaida polisi kuzilinda selo. Afande mlinzi alimtizama afande huyo mwenye kifungashio mkononi na kumtaka asimame, maana amri na maagizo aliyokuwa amepewa na afande Azizi ni kwamba hakutakiwa kuingia mtu yoyote ndani ya selo hiyo. Tangu lini ukapingana na mkuu wako? Afande mgeni akafoka, ila afande mlinzi akashikilia vyema bunduki yake na kumnyoshea, kwani baada ya kusoma majina yake aligundua kwamba ni afande Tenge ambaye kwake kicheo alikuwa yuko chini yake. Tenge, wewe ndio wa kunifokea mimi? Sijajua ajenda yako kuja huko selo ni ipi. Isije kuwa unataka kumtorosha mtuhumiwa. Kwanza vua hiyo kofia nihakikishe kama ni wewe kweli. Umeanza kunipa mashaka naona. Alisisitiza afande mlinzi huyo kwa anamkodolea macho madadisi afande Tengi. Afande Tengi alisinyaa kwa upole na kuvua kofia aliyomrushia usoni afande mlinzi na kumvaa kwa teke kali la tumbo. Tengi hakutaka kuzubaa wala kumpa nafasi ya kunywa maji. Alimshindilia usoni ngumi mbili nzito zilizokuwa zimefuatana. Uzito ukamyumbisha afande mlinzi, akazubaa makini na kulegeza mikono yake iliyokuwa imebeba bunduki. Papo hapo Tengi alimchota mtama miguu yote. Afande akazolewa hewani na kabla hajapata mbinu ya kujihami, bunduki ikamponyoka na kuangukia kando. Wakati akiwa anaelekea chini, Tengi alimuongezea teke la kifua, jamaa akabamiza mgongo sakafuni. Kipigo cha kushtukiza alicho kama kipokea kilikuwa cha moto sana, na afande mlinzi akaishia kugumia maumivu tu baada ya kifua kubana na pumzi kuwa za taabu sana. Jaribu kujinasua pale sakafuni, lakini alikuta akiwa amekanyagwa kifuani. Macho yake hayakuamini kutazamana na mdomo wa bunduki yake mwenyewe na alikuwa anahitaji kutulia. Afande akalegeza mwili kusalenda, lakini afande Tengi alitumia kosa hilo na kumkanyagia mguu upande wa usoni mara mbili. Askari akapoteza fahamu papo hapo baada ya kuhisi amekanyagwa na block La saruji, yani tofali. Afande Tengi alipoona askari amelegea, alilitupia bunduki kando na kufungua mlango wa chumba alichomo Kanze. Kanze akatabasamu na kusimama, kisha kama amepokea kifungashio chenye nguo mpya. Upesi akapigilia mwilini mavazi hayo pamoja na viatu na kuonesha yupo tayari kwa zoezi lilokuwa linafuata. Afande Tengi alimtaka mfuate nyuma. Walitembea kwa uangalifu huku macho yake yanapepesa kila upande kuangalia usalama. Uhaba wa mapolisi majira ya usiku kituoni hapo ulimwezesha kupita kwa uhuru bila hata kukutana na mtu, lakini walipofika mapokezi walikutana uso kwa macho na yule afande mnene wa kike aliyekuwa na hudumu mapokezi akitoka jikoni kujichukulia chai ya kupasha joto tumbo. Aliwataka kusimama, lakini Tengi alitupa teke la ghafla lilokuwa limekita kwenye kiganja cha mwanamama. Kikombe kilizunguka mithili ya jicho la bundi na kumwogesha bibia usoni chai ya moto. Alifumba macho na kukiachia kikombe kilichovunjikia sakafuni wakati akiwa anajifikicha uso wake kwa maumivu. Huo ukawa upenyo wa Tengi na Kanze kutoka nje wakiwa salama. Mpaka muda taarifa ya utolo inasambaa na kuwafikia askari polisi wote waliokuwepo kituoni hapo, tayari Tengi na Kanze hawakuwa mikononi mwao. Haikujulikana ni vipi mhalifu alikuwa amefanikiwa kutoroshwa, lakini askari waliitana ili kuanza msako wa mara moja kabla OCS Kondo Abduli hajapenyezewa taarifa hiyo. Uzembe usiovumilika ungewatokea puani wote waliokuwa wamekabidhiwa dhamana ya kuhakikisha kwamba usalama na uwepo wa Kanze mpaka kesho yake alikuwa anahitajika kupelekwa mahakamani ili kusikilizwa kesi yake. Afande Azizi kichwa kiliwaka moto, tumbo lilikuwa linaunguruma huku maini na bandama vikiwa vinalukaluka kwa hofu kweli kweli. Basi bwana, taharuki iliyokuwa imetokea kituo cha polisi ilikuwa kubwa. Chini ya amri ya Kamanda Azizi alikuwa anatakiwa kujulikana upesi msaliti ni nani, baada ya maelekezo ya afande Bonge wa kike aliyekuwa amehudumu mapokezi kudai Kanze alitoroshwa na mtu mwenye sare kama zao. Walipokwenda kwenye selo ya Kanze walishangaa kumkuta mwenzao akiwa kwenye usingizi nusu kaputi nje ya mlango, huku mlango ukiwa wazi na lundo la funguo likining'inia. Afande mlinzi alikuwa amezimia, hakutakiwa kulala kwani haukuwa muda wake kulala. Alimwagiwa maji ya baridi ndoo nzima. Mwili ukapokea baridi iliyokuwa imepenya mpaka kwenye mifupa yake. Mwamba akakohoa na kushtuka huku akiwa anatetemeka kama mgonjwa. Ilikuwa unapigwa mpaka kuzimia askari mzima tena ukiwa na silaha yako mkononi, au ulikuwa umehitimu mafunzo kimakosa? Swali lilikuwa gumu kwake, akanyanyuka na kulamba saruti huku akiwa anaomba samahani kwa uzembe huo. Yaani askari wa siku hizi mnatia aibu sana. Kama huwezi kukaza mikono kupigana kiume, si ungeua tu huyo mtu kwa silaha kuliko kutuongezea bajeti ya kuanza kuharibu rasilimali za jeshi. Tunakwenda kuunguza mafuta kisa tu uzembe wa kima mmoja. Takataka kabisa. Hayasema ni askari gani ambaye amemtorosha Kanze? Alifanana na Afande Tengi, hata ni mtagi pia imeonyesha hivyo. Sawa, nirudishie silaha yangu kwenye gara, maana huwezi kuitumia ikiwa hukufuzu mafunzo kikamilifu. Upesi mezani ikawa imejadiliwa taarifa kwamba Afande Tengi alikuwa amehusika kumtorosha mtuhumiwa. Wengine walisadiki maneno hayo na kumtaarifu OCS Kondo Abduli haraka sana, ambaye hakuchelewa kusitisha starehe zake kule hotelini na kuja kituoni upesi sana. Ujio wa OCS Kondo na Afande Tengi kwa pamoja uliibua sintofahamu kwenye vichwa vya askari wote kituoni pale, kwani mkuu wao aliwaletea mtuhumiwa aliyekuwa amemshuku na kumpangia mbinu ya kumsaka. Ni akina nani wamezembea na kumtorosha mhalifu wangu? OCS Kondo Abduli aliwapangua na kuwasukumia kando askari waliokuwa wanahangaika kumpigia saruti. Akili yake ilivurugwa na alikuwa anahitaji maelezo kamili kutoka kwa Afande Azizi pekee. Afande Azizi aliogopa na kunusa hana kibarua tena. Tuligundua mtu aliyevalia na kufanana na Afande Tengi ndiye alikuwa amekuja kumtorosha Kanze, na mtagi yake ilionyesha jina hilo hilo pia. Tengi nilikuwa naye kula ulabu tangu jioni, hebu niambie labda mwingine, maana mtagi za kuchongwa zipo pia. Ni uzembe wa kutomkagua sura wakati akiwa anaingia, maana hata sergeant pia anayelinda mlangoni alipigwa na kuzimia kabla hajamtambua usoni. Hapo tumeshindwa kujua ni nani mhusika mkuu. Alifafanua haraka sana Afande Azizi. Ni aibu sana kuona mtu anatorosha mtu kituo cha polisi. Hili jambo lisitangazwe popote pale, na muuaji akimeza roho nyingine huko mtaani damu yake itakuwa mikononi mwenu. Na hapa dakika 5 mniletee taarifa mnaanzia wapi kumpata Kanze mmoja aliyetoroka askari kibao. OCS Kondo Abduli aliondoka kwa hasira sana na kumjulisha taarifa hiyo mkubwa wake wa kazi SP Banza. Moyo wa SP Banza ulipiga paa. Alisita pumziko na mkewe na kuja kituoni akiwa amekasirika mno. Alipofika waliketi meza moja na OCS Kondo Kujadili hatua za kusogea, kwani endapo kama wangekosea kukanyaga tena hata kidogo, basi uozo wao wote ungeanikwa hadharani na kuwapaka matope. Kama kazi ingewashinda. Walikuwa wanatakiwa kurejesha pesa zote za mlungula alizokuwa amepewa na kina Hamza, jambo ambalo hakuna aliyekuwa tayari kukubaliana nalo. Kanze alikuwa ametakiwa kukamatwa kama si kuuawa kwa gharama yote ile. Rushwa alizokula alianza kuziona chungu kabla hata hazijaisha. Askari kadhaa walikuwa wamepewa majukumu kwenda kumtafuta Kanze maeneo yake yote aliyopendelea kushinda. Mwenye alikwenda kwa dada pekee wa Kanze, lakini kote huko hakuna waliokuwa wameambulia kumpata wala hata kusikia taarifa zake. Kwa kuwa waliamini jiji zima lipo mikononi mwao, basi wakajipatia matumaini ya kumpata Kanze kirahisi. Juhudi za kumtafuta zilifanyika kimya kimya bila kuvitangazia vyombo vya habari, lakini kila walimonusa mwanaume hakupatikana. Nyumbani kwa Kanze walikuta kukiwa vile vile patupu baada ya wazazi wa Ana kurudi kwao ili kusubiri taarifa ya polisi baada ya kukamilisha kazi yao. Urahisi wa kuingia na kutoka ulikuwepo, maana palikuwa pamezungushiwa warning tape ya kuonyesha kwamba uchunguzi wa polisi ulikuwa unaendelea na hakutakiwa kuingia mwingine yote ule. Siku ya kusikilizwa kwa kesi mbalimbali ikiwemo ya Kanze ilifika, lakini mtuhumiwa hakuonekana mahakamani kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. SP Banza alifunika pazia kwa kisingizio cha mtuhumiwa kuugua homa ya ghafla na kesi yake ikasogezwa tarehe nyingine ya mbele. Juhudi za Kanze kutafutwa zikaendelea kichini chini, lakini hawakufua dafu. Siku nzima ilipotea pasi na mafanikio ya kupata hata unyoya wala harufu yake. Usiku wa siku hiyo, wahalifu waliopigwa nyundo ya hakimu na kuangukia jela walitangazwa kwenye vyombo vya habari, lakini Kanze hakuwa mmoja wao. Kesho yake Hamza, kabla hajahoji nini tatizo Kanze kuto kufungwa maisha, simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni SP Banza akihitaji waonane mara moja. Wakaonana kwenye mgahawa maarufu wenye vifungua matumbo bora vyenye hadhi yao. Hamza alifika peke yake na kuonana na OCS Kondo Abduli aliyeambatana na SP Banza. Hamza aliwatizama kwa umakini na kugundua nyuso zao maafande yao hazikuwa na furaha. Kiongozi, kuna tatizo limetokea, alifungua maongezi SP Banza. Sura zenu zinanitisha, nini kimeharibika? Mhalifu wetu ametoroshwa kituoni na paka shume asiyejulikana. Shit, mnasema ya kweli haya? Hamza aliamaki kwa mshangao na kunyanyuka kabisa kitini. Hakuamini kama ni kweli mbaya wao alikuwepo akilandalanda mitaani bila ya uangalizi wa polisi, jambo lilokuwa limehatarisha mno usalama wao. Kiongozi, tulia chini kwanza, kwani tumepata mbinu. Jeshi letu haliwezi kushindwa na kima mmoja dhaifu kama yule, alisisitiza OCS Kondo Abduli na kumfanya Hamza aketi kwa mara nyingine na kushusha pumzi ndefu za matumaini chanya kweli kweli. Jeshi letu lina mkono mrefu na yule bado anazunguka kiganjani petu tu. Tunatakiwa kufunika kiganja na habari yake inapotelea papo hapo. Kwa kuwa ametoroka, basi tutamsaka ili kumua kabisa wakati ili tuamalizie tatizo letu jumla, akaongea SP Banza na kuongeza amani kwenye moyo wa Hamza aliyeafiki kila kitu, ingawa alisisitiza uharakishaji kwa kumhofia Kanze, kisha wakatawanyika. Kanze alipigiwa hesabu za msako wa kumuua ili anyamazishwe mdomo kabisa. Simulizi yetu ni Mawindo Gizani. Ngoja kwanza watu waanze kuindana hapa, tubaki tunaangalia msikilizaji. Tupo katika sehemu ya pili ndani ya S-Mix Up na kuna pata sehemu ya tatu na mpaka mwisho kabisa wa simulizi. Kama unatumia iPhone unacheka kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Unajipatia simulizi mpaka mwisho kabisa. Aliyemtorosha bwana Kanze kule kituo cha polisi ni nani? Endelea kubaki na mimi, nitakujuza tu, usiwe na haraka. Burudani kunoga, burudani kukolea. Acha tuendelee. Ndani ya kituo cha polisi siku hii heka heka zilipamba moto mno. Kila mtu alikuwa kichwa kuhakikisha ameshiriki kikamilifu kwenye upatikanaji wa afande aliyehisiwa kuhusika kwenye utoroshaji wa kama sio kuchora chocho za ufanikishaji wa uhalifu huo. Adhabu kali ingemwangukia yeyote yule ambaye angegundulika. SP Banza akiwa na mkuu wa kituo Afande Kondo waliwatizama askari kadhaa kwa macho ya hasira. Licha ya hasira zao kuwa nyuma ya kivuli cha kuhitaji wawe wazalendo, lakini ukweli wa moyoni ulikuwa ni utetezi wa rushwa za kuchumia ulaji wa matumbo yao. Waliona anguko lao kwa namna jinsi uzembe wa vijana wao ungekwenda kuwapeperushia fedha nyingi endapo kama wangezubaa bila kuchukua hatua madhubuti. Pamoja na kukuna vichwa kwa uchunguzi mwingi, lakini bado waliambulia patupu na hakuna askari mwenzao aliyekuwa amehisiwa wala kupatikana na hatia, akiuma kulia na kutemea kushoto. Wote walinukia wema.
La kwanza likapita, Tengi hakuwa na hatia na waliacha kunyoshana vidole kisha wakageukia msako wa lungu la kifo mahususi kwa Kanze. Kamanda Banza anashauri ni vyema tumharakishe huyu mpuzi leo leo asije akakusanyana na matajiri wenzake kutuwekea miiba njiani tukashindwa kumnyamazisha, ili hali kuna kesi za maana zinanisubiri mezani. Hii ni kesi ndogo sana sana kufuta kamasi shavuni kwa ganja. Afande Kondo Abduli alitaka kuwekana sawa na mkuu wake waliokuwa wameketi meza moja kupata mlo. SP Banza alitikisa kichwa chake kwenda juu ishara ya kungamua wazo hilo kwa uzuri kabisa. Kanze haitajiki kusakwa kwa full force na askari. Utakuwa upotevu wa mafuta na kupunguza usalama maeneo ya kazi. Huna haja kuandikia ripoti bajeti puuzi kama hiyo. Kwa kuongezea, ikifaa tushughulike kwa kulivaa wachache ile tatizo. Likiwafikia wengi huenda tukaingia vitani na polisi waliopo mgongoni mwake. Nimepata plani B ya kutoingia vitani kuna damu. Kazi itakuwa nyepesi kama kuflashi haja kubwa ya mgonjwa wa kipindupindu. Ilikuwa ni kauli ya SP Banza aliyokuwa amefanya wote wawili kuachia kicheko. Hakukuwa na stori za kupoteza muda. Askari hao wawili walijipakia kwenye Karina ya Kondo Abduli na wakaseleleka kwenye msasa wa lami mpaka kwenye maegesho nje ya Rangi na Hotel yenye hadhi ya nyota 5 pale jijini Arusha. Walikuwa wamevaa kiraia tena mavazi ya vijana wa kisasa, miondoko ya kichuga. Safari yao wakiwa wako ndani ya lifti iliishia mpaka kwenye sakafu aliyokuwepo mmiliki wa hoteli hiyo, mwanaume mmoja mtu mzima maarufu kama Papa Shaweji kutokana na kumiliki pesa nyingi sana. Papa Shaweji aliwapokea kwa bashasha na kuwataka waketi. Alivuta sigara yake nene ya kibosi na kupuliza moshi nje, kisha akaitoa ndani ya kisahani cha kuzimia ambacho kilikuwa kina majivu kidogo, kisha amehamisha umakini wake kwa wageni wake. Makamanda, jisikieni huru. Leo kuna jambo gani? Maana ujio wenu unaonyesha hamjafika hapa kula bata. Aliwakarimu Papa Shaweji na punde alikuwa amefika mrembo mmoja hivi mhudumu na kuwakaribisha bia za kuchamba makoo yao pindi maongezi yakiwa yanachanganya. SP Banza alimtazama kwa tabasamu mhudumu aliyekuwa amevalia kigauni kifupi kilichokuwa kimeacha wazi sehemu ya juu mgongoni na kitovu mduara kilichotumbukia tumboni. Macho ya kamanda huyo hayakutulia, yalishuka kiunoni palipokuwa pamejikata vyema kabisa kwa kuingia ndani na kuacha hipsi zilizokuwa zinavutia kweli kweli. Gauni kilichoishia juu ya magoti kiliruhusu macho malafi ya afande kuvutiwa na kutazama mapaja ambayo alikuwa amenona na kujawa rangi angavu ya kuvutia. Afande alitamani sana mhudumu huyo asiondoke, lakini bibie alipokaribisha aligeuka na kuondoka kwa mwendo wa taratibu. Wenzake walimgutua awazime akili kwa muda, na hapa SP Banza alichekesha na kumeza funda la mate ya tamaa. Afande, niambieni kilichowaleta kazi kwanza, ulaji utafuata tu baadaye. Tunaomba vijana wako shababu kumfutilia mbali Kanze, si umesikia kaua alafu kapotelea mikononi mwetu. Aibu hapa sisi hatulitaki kabisa. Macho ya kubwa hata tutazama tena hapa jijini, unanielewa kiongozi? SP Banza ambaye alikuwa akifahamiana na Papa Shaweji alifafanua bila mzaha. Sijalisikia ila nimefurahia sana kusikia taarifa hizi. Semeni tu ni kweli kwamba tufanyeni utani hapa. Tangu lini Katarina na wewe? Kanze katoroka kituoni. Papa Shaweji alichangamka na kusimama akabugia funda moja la bia yake na kugonga cheers na askari hao waliokuwa wameishia kumshangaa. Asante sana kwa nafasi hii bwana mdogo Kanze, niliwahi kumfuata tushirikiane madili kadhaa ya kibiashara, lakini vijakazi wake walinitimua kwa matusi, lakini leo msumeno umemgeukia. Itakuwa faida kwangu kumfunza adabu asicheze na hii namba chafu hapa mjini. Sijui alipata wapi kiburi cha kumpiga teke Papa Shaweji. Ameakanyaga na hatochomoa. Amini nitaondolea hii takataka hapa mjini, nyie subirini tu kupanda vyeo. Taarifa hiyo iliziweka sura zote tatu kwenye tabasamu kubwa sana na kila mtu alionekanika kupendezwa na huo mpango. SP Banza alimalizana kauli na mtu wake huyo, maana ndiye alikuwa amemleta Kondo Abdul kwenye chimbo hilo. Waliaga na kuondoka wakiwa kwa garini. OCS Kondo Abdul alimgeukia mkuu wake kufahamu mengi zaidi. Afande, yule ni nani? Yule ninyi mnamfahamu kama tajiri na mfanyabiashara mkubwa wa madini hapa jijini, ila na kupenyezea machache aliyopo chini ya kapeti ni kwamba hivyo ni vivuli. Yule ninyi mnamfahamu kama tajiri na mfanyabiashara mkubwa sana wa madini hapa jijini, ila na kupenyezea machache aliyopo chini ya kapeti ni kwamba hivyo ni vivuli tu, ila amefuga madili gizani yanayompa pesa chafu za kuikia mjini. Anamiliki vikosi katili sana vinavyokodiwa kutekeleza mauaji na watu wanaoingia kwenye 18 za maslahi yake au ya maswaiba zake. Sasa ulifahamianaje naye? Hawezi kutuzunguka huyu, napata mashaka ujue.
Tulia askari, toa hofu moyoni mwako. Mjini ishi vizuri na walioshikilia jiji. Kuna emergency kama hizi zinapokuwa zinajitokeza ndipo hawa watu hutushika mikono na kufanya usafi. Na nakukumbusha endapo kama siku wakiomba favor yako usiwatupe, washike mikono. Maisha ni kujuana na hawa watu tu. OCS Kondo Abduli aliafiki na kukubaliana na SP Banza, kwani kurahisishiwa kazi kulionekanika nje nje kabisa. Papa Shaweji alingojea kulipwa pesa zake taslimu pindi atakapokamilisha kuifyekelea ahera roho ya Kanze. Baada ya kina Banza kunyanyua miguu yao langi na hoteli, Papa Shaweji aliwaita vijana wake wazee wa kazi chafu wamkamilishie kazi yenye ujila. Vijana hao hawakuzubaa upesi na wakajipakia garini na kuelekea mahali ambako maafande walikuwa wamechagua kukutana nao kwa siri. Vijana watatu wanaume watu kazi waliokuwa wamechafukwa roho na kutamani kuua tu walifika na kupokelewa na makamanda. Tumeitikia wito wenu kiongozi. Mimi kimjini niite kichwa cha kondoo. Hakuna kazi yoyote inayoweza kunishinda. Mifupa yote iliyomshinda fisi ikifika hapa ni mwisho wa lami. Huyu kushoto ni Sasuma na huyo mwingine hapo muite Rajabu Rambo. Alitambulisha kichwa cha kondoo baada ya kupeana mikono ya salamu na askari. Naamini ninyi ni wazee wa kazi chafu kweli. Kwanza leteni kichwa cha Kanze alafu tutakaa meza moja hapa kuchamba mako yetu hapa. Hilo hesabu limekwisha mkuu. Mimi nitaongezea kuletea mapupu yake yanayompa jeuli. Alikazia Sasuma na kufanya wote wacheke. Kazi njema. Walitawanyika na kila mtu akame hapa kukamilisha kazi yake kabla maji ya shingo hajawaelemea maafande waliokuwa tayari wamesha nawa mikono. Kazi iliyokuwa mikononi mwa vijana Papa Shaweji, vijana waliolijua jiji nje ndani, ilihesabia imekamilika. Imani kubwa juu ya Papa Shaweji kwenye rekodi ya kutofeli kazi iliwafanya maafande hawa walafi kuanza kujipongeza ushindi kabla hata kazi haijaanza. Kazi ya kuchukua roho za watu ni ya Mungu, lakini wakaamini roho ya Kanze ilikuwa halali kutolewa na vijana wa Papa Shaweji. Sasuma aliwatizama wenzake wakati wakiwa kwa garini na kuuliza. Udhaifu wa matajiri walio wengi ni wanawake. Wanapenda mno wanawake wazuri wa shape, sura na rangi. Na shauri tumvutie Tamara ulingoni aje kukata uzi na kutulainishia kazi, au mnasemaje? Hilo ndio wazo ambalo lilikuwa likipiga misele ndani ya kichwa changu hapa. Tujitahidi kutumia mawe mengi kumua ndege wetu mmoja. Likimkosa la huyu basi la kwangu linamdondosha. Rajabu Rambo alichangia pia kwa tambo. Tutafika kupekua maeneo yote yanayotusaidia Kanze, kisha Tamara atatusaidia kwenye maeneo nyeti zaidi. Hasa hotelini ambako chemba za wakubwa huruhusiwa kuingia wanawake viburudisho na walembo pekee, ila madume ni mpaka uwe na miadi na mabosi. La mwisho kabisa, Suma bibi kisha ukatia mapupu na nataka kuwaletea mafande wako hapo wakanywe supu. Kichwa cha kondoo alifunga mjadala hapo. Tamara wa miaka 24, binti mrefu wa wastani mwenye mvuto na uzuri wa kipekee, alijulishwa juu ya kuhitajika kazini. Tamara alikubali yupo tayari, kwani ndio kazi iliyokuwa inamlea mjini. Kila kazi aliyopewa na vijana hao hakupaswa kuikataa, maana alilipwa fedha nono na Papa Shaweji. Tamara alijiweka sawa na punde walimchukua na kumpatia maelekezo ya kazi ya kwenda kutekeleza usiku huo. Tamara alichukua umakini mkubwa mno baada ya kusikia ni tajiri Kanze aliyekuwa anakwenda kumjaza ndani ya 18 zake. Licha kufanya kazi kama hizo mara nyingi kwa mafanikio, lakini stori juu ya mauaji aliyokuwa ameangushiwa Kanze ilimtisha mwanadada huyo, naye akaogopa mno. Hakujua ni jumba bovu ameangushiwa Kanze ambaye kwa waliomfahamu walijua hawezi hata kuchinja kuku. Tahadhari kubwa ilihitajika kuchukuliwa wakati akiwa anaigiza kumwadaa Kanze. Kosa moja la kuteleza tu japo ulimi wake lingeweza kuondoka na uhai wake. Kazi ilipata kazi. Tamara akapata ngurumo kadhaa za tumbo, ishara ya kupata mchecheto. Kwa kuwa hapakuwa na kazi nyepesi yenye malipo mazuri, alipiga moyo konde na kukataa kushindwa. Walimtoa nje ya hoteli mojawapo aliyokuwa amependelea Kanze kuja kujivinjari. Upande wa sakafu za juu kwenye ghorofa hilo ambako mabosi na watu wenye hela zao hukaa, ndiko Tamara alikuwa anahitajika kwenda, ingawa alikuwa roho juu juu akitembea na kifo mkononi mithili ya mtu aliyekuwa ameshikiwa kisu shingoni. Ukumbini chini pa watu wote walikuwa wamebaki akina Rajabu Rambo, ili wakifanikiwa kumuona Kanze au kujulishwa na Tamara wamuue haraka sana. Bibia Tamara aliruhusiwa kuingia kwenye lifti iliyokuwa inamfikisha mpaka sakafu iliyokuwa na tabia ya kukaliwa na matajiri au watu wenye pesa zao. Hakukaguliwa chochote kile. Naye alijiachia kwa raha zote hadi ndani, huku akitembea kwa mwendo wa maringo ili aonekane na kuzingatiwa. Ndani ya ukumbi mdogo wa kifahari uliompokea Tamara sofani palikuwa na mwanaume mmoja pekee ambaye alikuwa kifua wazi na kuzingirwa na warembo wanne waliokuwa wameshika kazi ya kumpapasa mbavuni, mgongoni na kifuani kwa viganja vyao laini, wakiwa hapo kwenye hatua za mwisho kabisa kuanza mshike mshike viunoni. Ujio wa ghafla wa Tamara ulimfanya mwanaume huyo kuwapangua wanadada hao, akiwataka wampishe azungumze na mgeni kwanza. Waliondoka haraka sana na kuachia uwanja. Tamara akili yake ikamwambia kwamba amemchanganya mwanaume kwa uzuri wake, kumbe naye alikuwa analiwa hesabu za kujua amefuata nini mahali hapo ingali yeye ni mgeni. Mwanaume aliyefahamika kwa jina la Paulo Marwa, mmiliki wa hoteli, ndiye alibaki kutazamana na Tamara kwa urafi wa ngono. Tamara alitabasamu kumtambua na akahisi anaweza kujua mahali alipojificha Kanze, hata ikiwa ni tofauti na hapo hotelini. Windo zuri ni lile ambalo hutambua kuwa limeshanaswa mtegoni baada ya kumeza chambo na kushindwa kukitema. Mtoto wa kike hakutaka kumshtua Paulo kwamba hapo amejileta huku yupo mawindoni na si kuuza sura au kuonesha uzuri wa viungo vyake kihasara hasara tu. Karibu nikusaidie dada mrembo. Paulo Marwa alitupa swali dadisi huku akiwa anacheka na kubugia mvinyo kali sana ya bei chafu. Alipogida alimimina tena akamkaribisha Tamara. Bibi alikuwepo na kudai hatumiki leo hicho, na hapo Paulo akabugia tena na kutua glasi tupu juu ya meza ya kioo ambayo ilikuwa imetulia mbele yao, kisha akamtumbulia Tamara macho maeneo ya kifuani palipokuwa pamejaa vizuri. Samahani kaka, nimewakatisha starehe yenu, ila kuna jambo zito ambalo limenileta hapa. Bila samahani, unaweza kunijuza tu? Mimi ni mchepuko wa kazi na aliniambia tatizo likitokea nije hapa nitasaidiwa kumpata. Kaka, najua si rahisi kuniamini, ila amini usiamini, polisi wananisumbua baada ya Kanze kutoroka kituoni na kuzani kwamba nimemficha nyumbani kwangu. Walikuja kwangu na kupekua kila kona, ila wakawa wamemkosa na kuondoka. Hebu naomba msaada wako kumpata Kanze wangu jamani, tena nina mimba yake, nisaidie. Alijiliza Tamara na kulalamika kwa huruma sana ya kike ili kuinua imani ya Marwa alionyesha dalili zote za kujali na kumwonea huruma mtoto wa kike. Chozi la umri likalimnyevua mboni za Tamara na kuparaza mifereji mashavuni na kuzidi kumhadaki wepesi Mr. Paulo Marwa. Kimoyomoyo Tamara alikuwa ameshangilia ushindi baada ya kuona hisia za uongo zinakwenda kuzaa matunda chanya. Tayari Marwa alikuwa ndani ya kiroba kilichofungwa kamba. Mtego laini kabisa wa mwanamke aliyekuwa amevaa nusu utupu ulimnasa kirahisi kama panya mwenye njaa kali sana mbele ya kipande cha sato aliyekuwa amekaangwa na kupakwa sumu. Kanze anajua kuchagua mno aise. Kumbe wewe ndiye yule demu wake alikuwa akikuficha ficha tuna kukusifia mno. Paulo Marwa alichangamka zaidi na kumpunguzia hofu bibi Tamara. Ndiyo ni mimi, alijibu Tamara sambamba na kutabasamu mambo aliyokuwa ameonyesha yalilevya mihemuko ya tajiri huyo. Usijali shemu, nitakukutanisha na Kanze hata usihofu, maana ni kweli ametorokea hapa ndani baada ya sekeseke lake, japo naogopa kama naweza kukuamini shemeji, isije kuwa ndio namuuza ndugu yangu Kanze. Tumetoka naye mbali sana na sitaki kabisa apatwe na baya lolote lile. Hata nisamee kama akijua kwamba nimezembea ulinzi. Niamini shemeji yangu, mimi hata sijaja hapa kwa nia mbaya, nampenda sana Kanze. Nisaidie tu kunikutanisha naye, kwani nimechoka kutwa nzima kujibizana na polisi mimi. Sawa, ilo nithibitisha huko nje mambo yapo safi sehemu, isije kuwa polisi walikuwa wanakufuata kimya kimya hadi hapa ili kumchukua ndugu yangu kama kuku wa kisasa bandani. Kanze alinifunza njia nzuri sana ya kutembea kwa umakini, alafu mimi ni mtoto wa mjini ujue. Najua hakuna aliyenifuata mpaka hapa. Niamini please. Okay, ama kweli bro alijua kuchagua. Wewe ni mwanamke mzuri sana na ulifaa kuwa mke kabisa wewe. Alisifia Paulo kuka anamshika Tamara kidevuni. Jeshi la ibilisi wa tamaa la ulafi alikuwa kazini na kuifunika blanketi akili ya mkuria wa watu ikakosa utambuzi na kuishia kumtamani. Tamara alimtizama akiwa lege lege na kutabasamu zaidi, lakini Paulo akamtaka amfuate ili akaonesha alipokuwepo Kanze. Naomba dakika moja niende washroom nikakaushe machozi. Tamara alikuwa ameongoza njia kuelekea upande wa bafuni ili akajiweke sawa kwanza kabla hajaonana na Kanze, na mkononi alikuwa amekamatia pochi yake ndogo. Paulo Marwa akawa ameongoza njia nyingine iliyokuwa imepandisha ngazi na kumngojea mwanadada amalizie haja zake. Baada ya Tamara kufika washroom, akawa amefungua pochi yake upesi na kutoa simu ili awataarifu wenzake kwamba anakwenda kuonana na Kanze, hivyo wasizubae. Licha ya kuwa hakuwa na uhakika kama ni kweli Kanze yupo hotelini hapo, lakini akaamini ulimi wa wanaume kuzungumza ukweli pindi wanapokuwa hapo kwenye uongozi wa kichwa cha chini. Siri kubwa na hata pesa nyingi huchukuliwa kirahisi sana kutoka kwa mwanaume pindi akiingia katika 18 za mwanamke mzuri anayeahidi kumfanyia chochote kile katika penzi lao. Umeona bana. Simulizi yetu ni Mawindo Gizani, msikilizaji. Anayewindwa kwa sasa ni mtaalamu Kanze.
Itakuwaje? Tupo katika sehemu ya pili, msikilizaji. Endelea kubaki na mimi nikujuze nini kilijiri ndani ya simulizi yetu. Upesi Tamara alitafuta simuni namba za wenzake na kuipata ya Sasuma, alafu akahitaji kuipiga. Kitendo cha ghafla ilisikika sauti ya mjongeo wa upande wa ubavuni mwa ukuta. Sekunde sifuri Paulo Marwa alikuwa ameingia bafuni hapo akiwa ametanguliza bastola yake iliyofungwa soundproof na kumnyoshia Tamara. Hofu ya Tamara ilimzubaisha kiasi akashindwa kupiga simu kuwatonya wenzake. Simu ilimponyoka na kuangukia sakafuni. Dada akaishia kutetemeka kwa degedege kama aliona zibu na kuanza kurudi nyuma baada ya kufumaniwa. Alitamani kukimbia ila ujanja wote uliwekwa mfukoni. Miguu iliishiwa nguvu na kugoma kumtii. Hatua zake za kinyumenyume zilimfikisha akaenda kugota mlangoni. Paulo Marwa aliokota simu ya Tamara na kusoma namba iliyokuwa imejianika kwenye skrini. Jina lilikuwa linasomeka Sasuma. Sekunde kadhaa mbele walifika vijana watatu na kumweka Tamara chini ya ulinzi, huku mdomo wake akibandikwa duct tape na mikono ikifungwa kwa kamba mgongoni. Walirudi ukumbini na Marwa alijitahidi kukagua jumbe kadhaa kwenye uwanja wa message wa simu ya Tamara kati yake na Sasuma na kugundua hakuja mwenyewe. Alifika na wenzake sehemu ambapo si mbali na hapo, na alikuwa amengojea kutonywa ili wamchukue Kanze kama kuku. Marwa alitabasamu na kumwaga mezani makorokoro yote yaliyokuwepo ndani ya pochi ya mtoto wa kike, ila hakuna cha maana alichoambulia zaidi ya vitu tu vya kujipodoa vya kike. Mwanaume alimtumia Sasuma ujumbe wa maandishi kwa kufananisha na ambavyo Tamara huandika. Jamani, huyu meneja ameshaingia kingi. Amenitamani na anahitaji nilale naye na ndipo anipeleke alikomficha Kanze. Mnaweza kuondoka tu na tutaonana kesho asubuhi. Acha nile hasara ya kazi kabla hajanishtukia na izima simu. Ujumbe wa Marwa ulisomeka hivyo na kupokelewa kisha ukarudi wa pili. Poa, take care. Kimaanisha kwamba kuwa mwangalifu. Simu ya Tamara haikuwa na faida, ikazimwa na kutupiwa mezani. Paulo Marwa alipanga kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Wa kwanza tayari alikuwa ameshakwenda chini, akasalia wa pili. Upesi aliketi juu ya meza yake ya kioo na kumtizama dada huyo kwa hasira sana. Tamara aliketi sakafuni na kungojea hatima yake inayotegemea huruma ya mtu aliyemchokoza. Wewe ni nani na umetumwa na nani? Swali la kwanza aliulizwa Tamara akiwa amenyoshewa bastola iliyokuwa imekokiwa. Tepa ilikuwa imefungwa Tamara mdomoni kama imeng'olewa kwa nguvu ili atumie vyema ulimi wake. Jamani, si nimekuambia mimi ni mpenzi wa Kanze? Namtafuta tuka. Kibao kikali sana kilichotua juu ya shavu la kulia kilimkata kauli Tamara. Lundo la nywele ndefu laini za bidada huyo lilikuwa limetii mvumo wa kichwa na kumfunika usoni, lakini Marwa akamfunua na kufoka. Sihitaji ujilize kinafiki hapa. Ongea haraka, nani kakutuma kabla sijavaa sura nyingine tofauti. Nafasi uliopewa kujiokoa itumie kwa akili. Ukichagua kuichezea hutoipata tena, labda mpaka ukiwa umepoteza baadhi ya viungo vyako mwilini. Marwa hakutaka kuuza sura wala kuchekeana. Kama nataka kuniua, we niue tu, siogopi kifo wala vitisho vyako, ila sitawaambia kitu. Hongera kwa kuchagua upande. Maelekezo unayoficha ndani ya akili yako ndiyo ninayoyataka mimi. Mtu jeuri dawa yake ni kumlisha jeuri kubwa zaidi. Marwa aliishiwa nguvu kuona mwanamke huyo amemmeza mfupa kooni, wala haogopi tena vitisho vya kufa. Alionyesha kujizila na tayari kuyapokea matokeo yoyote yale, licha ya kwamba mdomo wa bastola ulikuwa unachungulia kichwani. Marwa akahisi Tamara hana cha kupoteza na ndo sababu anavimba, ila leo aliingia choo cha kiume na alikuwa anatakiwa kukojoa akiwa amesimama. Ni uwe. Na kwa kuwa umejitoa sadaka, hupaswi kufa kirahisi hivyo. Unateseka sana mpaka utakapokuwa tayari kutapika kila kitu. Paulo Marwa alimshtua Tamara kwa kofi kutoka kwenye sala yake wakati akiwa ameyafumba macho na kujidanganya angeuliwa kwa haraka. Tamara hakuwa na jibu zaidi ya kumtemea mate usoni ili kumchokonoa afanye maamuzi ya hasira. Vijana, chakula hakitupwi ikiwa njaa ipo. Hiyo ilikuwa ni ruksa kwa Tamara kuchaniwa nguo zake za kimitego kisha akaingiliwa kimwili kwa zamu na vijana hao wawili kwa kupokezana baada ya mmoja kuzuiliwa. Aliyekatazwa kula mzigo, roho ilimuuma na kubaki akila kwa macho, maana hata yeye mwenyewe uzuri wa Tamara ulimkosha kweli kweli. Mwamba akaishia kuwa mpenzi mtazamaji kiasi cha kumezea tu mate muda anashuhudia wenzake wa babe wakiwa wanajilia dodo. Suruali yake ilikuwa imetuna mbele ikithibitisha njaa yake. Tamara alijitahidi kupalangana nao bila mafanikio na kuishia kuuponza mwili wake uliotulizwa kwa ngumi na makofi ya uso kutoka kwa kijana watatu mshika pembe. Tamara hakuwa na ujanja zaidi ya kuacha wamfanyie unyama akiwa amemeza siri aliyokuwa anaitaka na kuchagua kufa na tai shingoni. Vijana akamshughulikia kupitiliza na kupelekea Tamara ashindwe kuamudu. Walihakikisha ameishiwa nguvu na kupoteza fahamu kabisa. Kulala kwake haikuwa mwisho wa mateso. Alipelekwa bafuni akiwa uchi wa mnyama na kumwagiwa maji baridi yaliyokuwa yamemrejeshea fahamu zake na kuanza kuhema kwa tabu sambamba na kutetemeka kwa wasiwasi. Bado umeshikilia msimamo wako ule ule ili tuendelee na phase 2, au utafunguka ili ukimaliza kutujibia maswali yetu ipasavyo tukuachie uende ukiwa hai, au? Marwa hoji na kuonesha hakuwa katika hali ya mzaha. Tamara akarudia kosa kumtemea mate mengine usoni. Hapo jamaa akaona mwanamke huyo hakuwa na faida ya kuendelea kumshikilia. Waliokutuma wanakutegemea wewe ndiye ambaye uwaletee matunda bila kujua upo mikononi mwangu, na simu yako nitaitumia vizuri kabisa kuwageuzia kibao, kisha wote nitawafanya kitu hakuna. Kisa mmesikia Kanze ametoroka polisi, basi hao hao polisi wanatumia mbinu za kitoto kabisa, eti sketi kumpata dingi bila kumjua yupoje. Kanze hakuwa mpenda wanawake wa aina yako. Ungelikuwa ni mweusi mwenye ngongingo ungemuingiza mtegoni, lakini sio kwa hivyo ulivyo wewe. Mbona ulionyesha kunitamani kimapenzi nilipokuwa nimeingia, ila nashangaa kuona umewachia kazi vijana wako au jogo wako hapandi mtungi. Tamara akazidi kuichokonoa hasira ya Marwa. Mwanaume wa kuzubaa alimrukia Tamara mguuni kwa kiatu chake kizito. Alipogonga mara moja tu alivunjia nje mfupa wa chini wa goti la Tamara. Tamara aliachia yowe la maumivu, damu zikianza kumtoka nje hovyo hovyo kutoka kwenye jeraha lake. Kaamua kufa kikondoo huyu malaya. Hakikisheni mnampeleka huko porini kisha muweni na kumzika bila kuacha hata ukucha wake kwenye mgongo wa ardhi. Mkirudi hapa nahitaji kuiona picha ya maiti yake yenye risasi iliyotoboa hiki kichwa chake kitukutu. Kama ni kweli Kanze yupo kitaa, si muda atakuja kupata msaada hapa. Fanyeni haraka sana mrudi tuanze kuwafuatilia wenzake wote. Nimemaliza. Kijana Joe aliyekuwa mpenzi mtazamaji alishauri wasimue haraka Tamara, bali wamtumie kama chambo cha kuwakamata papa wakubwa zaidi. Mwamba alikuwa anataka wambakishe ili na yeye pia apate nafasi ya kula mzigo alau hata kwa kudonoa. Joe alishangaa kumpenda ghafla Tamara na kuona huruma kwamba hastahili kifo. Pendekezo lake lilitupiliwa mbali na Tamara hakutakiwa kufia hotelini hapo. Damu nyingi iliyokuwa inavuja kutoka kwenye jeraha lake iliashiria hakuwa na muda mrefu wa kula pumzi ya uhai. Amri ya bosi wao ilianza kufanya kazi bila maswali ya nyongeza. Tamara alivishwa nguo zake na kuambatana na vijana hao watatu waliokuwa wamepanga kwenda kumuulia huko porini na kupoteza ushahidi wote. Marwa alichangamkia simu ya kazi iliyoita. Walitumia milango ya dharura ambayo haikupitika mara nyingi na watu. Walikuwa huru zaidi hadi walipokuwa wamefika chini mgongoni mwa hoteli. Walikuwa wamejipakia ndani ya gari mojawapo na ikaanza safari ya kwenda nje ya jiji kwenye poli la miti kumfutilia mbali mwanadada Tamara. Dereva alivuta mafuta alafu akakanyaga na kupangua gia kama mwendo wazimu ili wawahi kufika na kurudi hotelini kwenye kazi inayoangojea kibindoni. Johari tulia na Tamara siti za nyuma ya gari huku wenzake wakiwa wako mbele na bastola zao mikononi tayari kwa ajili ya lolote lile. Licha ukatili wa Joho dhidi ya binadamu, lakini siku hii mambo yalikuwa tofauti. Akajikuta malaika akipambana kuziba jeraha la Tamara lisivuje damu. Kwanza alimfunga kamba gotini. Roho ilimuuma kuona anakwenda kulifukia dodo hilo ambalo hakupatiwa nafasi ya kulishughulikia wala hata dakika 5 tu pekee. Kazi ipo. Upande mwingine wa simulizi, usiku wa bado OCS Kondo Abdul hakulaza damu na vijana wake walikuwa wamegawana majukumu ya kumtafuta Kanze maeneo yote ambayo akina kichwa cha kondoo hawakuweza kufika, pamoja na kuacha watu wa kumfuatilia dada wa Kanze, lakini waliambulia patupu. Kila mahali walipokuwa wanahisi uwepo wa tajiri huyo hawakumpata licha ya kufunua nje ndani. Hakutaka kupoteza imani na uwezo wao kwenye kupeleleza, ila walihisi Kanze atakuwa amekimbia jiji na kwenda kuishi mbali yeye na mkewe. Kwa mbali Afande Kondo alikuna kichwa na kutilia maanani maneno ya Hamza kwamba huenda Kanze alikuwa amechora mchoro mzima na baada ya kufanikiwa kupita mtego ameweza kutoroka na pesa alizokuwa amejibia mwenyewe ili wakazitumbue mbali yeye pamoja na mkewe. Mchezo wa kitoto ulionekanika kuchezwa na hapo akangamua hakuna haja ya kutumia nguvu nyingi kumpeleleza mtu aliyeamua kukimbia jiji.
Alizungumza simuni na mkubwa wake wa kazi SP Banza kwenye hisia hizo, na hata Banza mwenyewe alikuwa ameafiki kwamba kama watu wa karibu wote hawajui alipokuwa Kanze, basi huenda amekimbia jiji na kwenda kuponda raha na mkewe, huku akitumbua pesa za wizi vile watakavyo wao. Paulo Marwa pia alibaki njia panda asijue Kanze kajificha wapi, kwani kwa urafiki wao isingelikuwa rahisi atoke bila kumuona. Fikra pevu zilimkuna kichwa kumgutua jambo. Akatiki kuwa Kanze alikuwa amejibia pesa nyingi ambazo hadharani zilikuwa zimetangazwa kuwa ni mabilioni, kisha akakimbia na kwenda mbali kula raha na mkewe. Blanketi lilokuwa limefunika na kusokota akili yake lilikuwa limetia ugumu kwa yeye kuchekecha vizuri akili yake kwa marefu na mapana. Kutomtia machoni Ana kulimuhitimishia kwamba Kanze alikuwa amehusika kwenye utoro na kujibia pesa mwenyewe. Alimpigia makofi ya ushindi na kuamini alitumia akili yake vyema kuchomoka kwenye mikono ya polisi. Alitamani kujua mabilioni yaliyopotea Kanze aliweza vipi kuyaiba, lakini wa kumjibia alikuwa ni Kanze mwenyewe. Tukiacha huko twende upande wa gari lililokuwa lipo katika mwendo wa wastani, ilisitiliwa mashaka na askari waliopo kwenye gadi za usiku na hata wale wa checkpoint. Ilikuwa inaendelea kulamba msasa wa lami. Dereva alikuwa makini kupanga na kupangua gia bila vurugu, huku umahiri wake kwenye kuendesha ukidhihirika waziwazi. Tamara alimuuma Joho sikio kwa sauti ya chini sana ambayo wa mbele hawakusikia. Kaka, nisaidie wasiniue na kuomba. Nitakupa pesa zangu zote ukinitoa hai. Huu mwili wangu nitakupatia ufanye chochote kile utakacho. Nisaidie na kuona wewe sio muuaji hata kidogo. Ilikuwa ni sauti tamu ya Tamara, japo iliyokuwa imejaa maumivu ikipenya kwenye sikio la Joho na kumchanganya kweli kweli mkaka wa watu. Damu ikamchemka na Joho akaharibu kabisa kila kitu alipokuwa ametoa mikono yake kwenye mwili wa Tamara. Akili zikayeyuka kama mshumaa na akaongozwa na tamaa za mwili. Jamaa akafyatua kisu chake na kukata kamba kwenye mikono ya Tamara. Kisha walipokuwa wamefika eneo lenye makazi ya watu, Joho akachomoa bastola na kumnyoshea dereva akimtaka apangue gia na kusimama. Dereva alihisi utani. Ilipokuwa amepigwa kichwani kwa kitako cha bastola ya Joho, aise, aliamka usingizini na kutii. Joho alikuwa ni mnyonge, ila linapokuja swala la kuua alikuwa mwepesi sana. Alimtaka dereva amfunge mwenzake kwa kamba, na kweli kijana huyo mbavu akatii amri kabla hajajutia kuonyesha ujanja ujanja wote ule. Je, kwa nini unataka kutua ndugu zako? Kitako cha bastola kiligota kichwani kwa mara ya pili na kumfunga mdomo. Kimya, mkijaribu kunifuatilia popote pale basi hakutakuwa na undugu kati yetu tena. Nitawaua. Endapo mkitumwa kunitafuta, kataeni, na mkiniona popote pale shikeni njia yenu na mkimbilie mbali kama vile hamnijui. Siamini malame kwa daa. Unajiongopea, yeye na wenzake hawatakuacha hai ukishamsaidia kutoroka mikononi mwetu akiwa hai. Amka toka usingizini Jo, na uwe kama mwanaume, ukishapewa uchi utauawa nakwambia. Kama roho yako inauma tulivyokubania upige mzigo, kausha. Alafu tukifika polini tutakushikia miguu tocha kwa heli. Maneno hayo hayakubadili kitu. Joe aliamini Tamara hakutakiwa kufa hata kama atafanikiwa kumla. Dereva alifungwa kamba mikononi, kisha Joe akamekuapua begi la pesa zao za dharura na kumkokota Tamara hadi nje. Bahati nzuri alikutana bodaboda moja ya muhuni aliyokuwa amekaribia kufunga mahesabu ya usiku. Wejombie, sogeza hapa Toyota hii hapa. Dereva bodaboda aliyekuwa ametoka kumalizia kuvuta msokoto wake alitemea moshi mwingi hewani kuwatisha abiria kama walikuwa na nia mbaya naye, halafu akawasha pikipiki akadunda na kufunga breki miguuni mwa wateja wake nusu la kuwakanyaga. Walijipakia na maelewano yalikuwa yameendelea wakati mwendo ukiwa umechanganya. Walifika kwenye zahanati mojawapo na Tamara akachangamkiwa na kupokelewa na nesi mmoja aliyekuwa amefahamiana na Joho. Dereva alipewa pesa nyingi sana ambazo hakuzihesabu zaidi ya kushukuru. Tamara alihudumiwa, lakini hali yake ilihitaji uangalizi zaidi. Nesi wao aliwaunganisha waende kwa daktari fulani mjini alionyesha kutanguliza malipo manono mbele. Pesa haikuwa tatizo kwa Joho. Tamara alikimbizwa katika kituo cha daktari huyo, na alipokuwa amefika tu mguu majeruhi wa Tamara haukuwa na kazi tena. Aliambiwa asingepona, hivyo alikuwa anatakiwa kukatwa, na Tamara hakuwa na chaguo mbali na kukubali maamuzi. Mguu ulifyekelewa kando na akashonwa na kufungwa majeraha. Dripu za damu ya kununua pamoja na maji bibie alitundikiwa ili zimsaidie kurudisha damu iliyokuwa imepotea. Joho hakumtelekeza mtoto wa kike. Wakati wote alikuwepo pembeni ya kitanda alicholazwa na kumtizama Tamara kwa huruma aliyekuwa ndani ya usingizi mzito.
Vijana wawili wa Paulo Marwa walijinasua na kwenda kumfikishia bosi wao taarifa ya kuchezewa janja janja na John. Marwa alicheka kwa dharau na kuwaona wajinga kwa watu wawili kushindwa na mtu mmoja. Alifoka na kutoa amri wahakikishe hawalazi majukumu. Tamara na John walikuwa wanatakiwa kufa haraka sana na kuwatafuta watu waliomtuma Tamara kulitakiwa kuendelea. Masaa alikimbia mno, lakini mpaka kuna pambazuka bado akina Sasuma hawakuwa wamesikia chochote kile kutoka kwa Tamara. Walivuta subira na kuamini mlembo wao yupo salama kimpetipeti, Marwa atapike mahali alipokuwa amejibanza kanze. Kwa kuwa hawakuondoka hotelini walitegemea mazuri mengi sana, lakini kitendo cha kumwona Marwa akiwa anateremka kutokea garini mwake, ishara ya kutokea nyumbani, kiliwashangaza wote kuhisi kwamba kuna jambo baya limetokea. Kichwa cha kondoo alichomoa bastola yake na kuipachika kiunoni, kisha akamefunika kwa t-shirt na kushuka garini. Alimfikia Marwa ili kumdadisi machache nyuma, akiacha wenzake wakiwa wanajaribu kumpigia simu Tamara bila hata mafanikio. Ucheshi wa kichwa cha kondoo ulimfanya aongee kwa bashasha na Marwa bila kushtukiwa. Muonekano wake kuwa kijana mlabata ukamfanya akaribishwe mpaka ndani zaidi kwenye ukumbi wa gharama wanaopoa vibosili wenye pesa zao. Hapo ulaji wa burudani ya walembo wa kila aina havikukauka masaa yote, usiku na mchana. Kisha kondoo kijana mdadisi akachangamkiwa na damu moja hivi mpole alikuwa amejileta kumfurahisha. Kicha kondoo alimvutia chumbani akajilia, lakini lengo lake lilikuwa ni kumtemesha machache dada huyo ili wapate pa kuanzia kumtafuta Tamara. Walipofika chumbani, mlango ulifungwa kwa ufunguo, maana hawakutaka usumbufu. Mwanadada akasaula mavazi yake na kumgeukia mteja wake, lakini hakuamini kukutana mdomo wa bastola iliyokuwa imelengeshwa kwenye komwe lake. Shh, kimya, alipewa amri. Pakapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Mawindo Gizani iliyotungwa na mtaalamu Arnold Machavu na inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu na ndani ya SMX app inapatikana tayari. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Bye bye.